Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Siku ya leo tutakuwa tukitafakari kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Tutasoma kuanzia aya ya 40 mpaka aya ya 42. Aya ya 40 mpaka aya ya 42, Matendo ya Mitume sura ya 5. Na kabla hatujasoma tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa neema yako ambayo umemjalia ndugu huyu kutenga muda kusikiliza neno lako. Na kuomba Bwana ukalifanye neno hili kuwa hai moyoni mwake, ukamtie nguvu na hekima, na habari hizi zikabadilishe maisha yake, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba ninakusomea kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 40 mpaka 42. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina la Yesu, kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Habari hii ni wakati ambao Petro aliitwa kwenye baraza kujitetea, na alisimama mbele ya lile baraza na kujieleza kiasi kilichowashangaza watu na kujaribu kujiuliza hawa watu ni wasomi au si wasomi, lakini namna alivyokuwa anaongea, aliongea kutoka katika nguvu za Mungu. Na walipokosa la kumshitaki, Biblia ndio inatuambia katika aya 40 kwamba walikubali maneno yake, nao walipoita mitume wakawapiga. Kwa hiyo wakawapa adhabu na wakawapa onyo kwamba wasinene tena kwa jina la Yesu Kristo. Baraza lililowaita hapa ndio lile lile lililomhukumu Yesu. Makuhani, maakida walikuwepo hapo, na walikuwa wanafikiri kwamba kwa kuwa wamemmaliza Yesu Kristo basi hawataweza kuziendeleza habari zake tena, hazitanenwa tena. Kumbe wako wengi kama kina Petro ambao tayari walikuwa wamezishuhudia zile habari, na kwa sababu ya uzito na ubora wa zile habari hawakuweza kukaa kimya. Kwa hiyo wakati wakinena ndipo walipokuja kumponya yule kiwete aliyeketi kwenye mlango wa hekalu, na hapo ndipo pakazua taharuki mpaka wakaitwa kwenye baraza. Sasa kitu ambacho kinatokea hapa na nataka ukiangalie kwa makini ni kwamba unapaswa kuzisikiliza habari hizi ukiwa unajua kwamba shetani atakupiga vita usisikie. Kwa lazima ufanye bidii kuzisikiliza. Kutafuta habari za Yesu kunahitaji bidii. Shetani atakutia uvivu usifungue Biblia yako, kwa sababu anajua utakachokipata baada ya kusoma mstari wa Biblia, kwamba ndani yako kutaingiwa imani, na imani ni kinyume cha hofu. Hofu ndio woga, ndio ambao shetani anatumia kutawala maisha. Sasa anapiga vita sana, ndio maana unaona uko quick sana ku switch channel unapokutana na Injili, kwa sababu pale ndio pamewekwa chakula cha kukuponya. Anakupeleka kwenye entertainment za kawaida, anakupeleka mahali ambapo hautapata kitu habari itakayoponya na kubadilisha maisha yako. Sasa hawa watu wamewapiga, wakawazuia wasihubiri kwa jina la Yesu. Kitu ambacho kinanishangaza, aya ya 41 tunaambiwa nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi. Yaani wametoka kupigwa, ndani yao kuna furaha. Kwa nini? Kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Yaani habari iliweka nguvu ndani yao ya kufurahi hata wakati wa mapigo. Yale walioyaona na kuyashuhudia kuhusu Yesu Kristo ni makubwa mno, yanazidi maumivu ya fimbo walizopigwa, yanazidi maumivu ya mapigo waliopigwa. Na ndio maana nakwambia unatakiwa kufungua moyo wako na kufanya bidii kusikiliza sana habari za Yesu. Sio tu kupitia vipindi hivi, Wako watu wengi Yesu anawatuma kusema na wewe, wengi sana. Viko vyombo vingi unavifungua, unatazama chaneli yako, kuna chaneli nyingi sana ambazo zimebeba ujumbe wa kimungu kwako. Unapata vipeperushi, vitabu vingi sana vimebeba neno la Mungu kwa ajili yako. Usifanye uzembe ukaacha vikaenda. Kubali kusikiliza hizo habari. Zina nguvu ya namna ya ajabu sana. Fikiria watu wamefahamu kuhusu Yesu, wako na furaha hata katika kupigwa. Wanasema tunafurahi kwa sababu tumestahili, tumehesabiwa kuaibishwa kwa ajili ya jina takatifu, jina lenye nguvu. Hiki ni kitu kikubwa ndani ya moyo wa mtu. Haya ni mabadiliko makubwa tunayoyahitaji kwenye mazingira tulionayo leo. Sisi watu wanatusema kidogo, tunakata tamaa. Watu wanatunyooshea tu kidole, tunakata tamaa. Watu hawatuitikii vizuri, tunakata tamaa. Lakini hawa walimfahamu Yesu kwa namna ya tofauti sana. Wakafurahia kuaibishwa kwa ajili ya jina la Yesu. Wakafurahia na mapigo waliopigwa. Sasa na sisi lazima tujitazame tena kwa upya. Ni kwa kiwango gani tunamfahamu huyu Yesu? Kama wenzetu walimfahamu Yesu kiasi hiki na wakawa na furaha kupokea mapigo, wakawa na furaha kupokea aibu kwa ajili ya jina la Yesu. Aya 42 tunaambiwa maneno haya. Anasema, na kila siku, sio Jumapili tu, sio ilipoitwa ibada fulani tu, sio katika fellowship tu, sio wakati wa maombi tu. Anasema na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Kwa nini wafanye kila siku? Kwa nini wafanye nyumbani mwao? Wanafundisha na kuhubiri kwa sababu habari hii ni njema, inaleta uponyaji. Unapaswa kuisikia kila siku kwenye maisha yako. Nakumbuka mwaka 2016 nilipokuwa naanza kurusha audio hizi, nilikaa na mwenzangu mmoja nikawa namshirikisha kile ninachokiwaza. Nikasema natamani niwe nazituma kila siku asubuhi. Wakati huo nilikuwa Moshi. Akaniambia labda ufanye mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi, huwezi kufanya kila siku. Lakini ndani yangu naona kwa nini isiwe kila siku? Kwa nini vyombo vya habari vinajaa habari ambazo zinaleta maumivu, zinaleta mateso, zinaleta masikitiko, zinaleta machozi? Kwa nini watu wasisikie vitu fulani ambavyo vitaleta wokovu, wasisikie habari ambazo zitaleta uponyaji ndani yao? Hawa watumishi wa Mungu wameona mioyoni mwao kwamba kila siku lazima wafundishe na kuhubiri habari njema za Yesu ili kuleta wokovu. Nami natamani ufungue moyo wako, jiwekee kanuni kwamba kila siku usikie habari za Yesu. Una nafasi ya kuzifundisha na kuzihubiri, zifundishe na kuzihubiri. Uwe una watu wawili au mmoja, fanya hivyo. Unaweza kurekodi audio clip, fanya hivyo. Unayo network ya watu, unaweza kuwafikia. Tangaza hizi habari, maana zimebeba uzima na uponyaji. Kupitia vipindi vyetu hivi tumeshuhudia ndoa zikipona, tumeshuhudia vijana wakibadilisha njia zao, wanatutumia shuhuda mbalimbali, nyingine nyingi hata hatuwezi kuzishare, mabadiliko makubwa kwenye maisha ya watu. Kwa nini? Kuna habari mpya imeenda kwenye mioyo yao, imegusa mioyo yao na mabadiliko yanatokea ndani. Nami ninatamani sana ujiwekee mkazo ndani yako ya kwamba utasikiza habari za Yesu kila siku, utazisoma kila siku. Nafasi ya kufundisha ipo, Mungu amekupa neema, fundisha kila siku, hubiri kila siku, ili neema ya Mungu idhihirike kwa watu wote. Yeye ni Kristo, ametiwa mafuta kuleta wokovu kwenye maisha yetu. Na kuombea neema na baraka, na Mungu akutunze. Usisahau kwamba siku hii ya leo ni siku yetu ya kongamano la wajane. Tunakutana St. Stephen Ngarenaro Arusha. Itakuwa ni ibada yenye baraka na yenye nguvu.
Kwa hiyo unaweza kujihudhurisha pamoja nasi ili neema ya Mungu ipate kudhihirika. Karibu sana.